Manze nakwambia tumemaliza ile project ambayo tulikuwa tunaendelea pande za Mau. Manze nakwambia hiyo nyumba sasa tumemalizia leo finishing yote ile kazi ambayo tulikuwa tumeelewana na huyu client. Leo nimemaliza hiyo kazi ya mabati, nilikuwa nimebakisha mabati saba, lakini nimerudi leo nikaimalizia vizuri, nikamaliza hiyo nyumba vizuri sana. Nakwambia kila wakati usiwahi kubali kuwekewa roofing yako na ule mtu ambayo haujawahi ona kazi yake ama kazi yake hujaona mahali amefanya, na uchunguze sana. Kuna wengi wamekuwa wakisema amefanya mahali fulani, kumbe anaona roofing ya Musa pale, anaipost, anasema ni yeye ndiye amefanya. Manze chunguza ule mtu ambaye anakuambia anajua kuweka roof. Manze mimi nakuambia kila wakati tafuta Musa the King of Roofing, ndio mimi huyu nikufanyie roofing ambayo ni unique, roofing ambayo ni smart. Angalia hiyo nyumba venye nimefanya, nimefanya setting vizuri sana na nimeweka level hiyo nyumba na ndio unaona hiyo nyumba imetokea vizuri sana. Manze kila wakati nakukumbusha na kuambia ingia pale kwa channel yangu ya YouTube, usearch Musa the King of Roofing, uone kazi zangu hapo, uone kazi yangu si ya kubahatisha. Hii nyumba nimetumia mabati ambayo inaitwa brick tile ya kampuni ya Wigo. Na ndio ile kitu kila wakati nawaambia, kampuni ya Wigo mabati yao inakuwa mzuri, mabati yao huwa inaingiana vizuri, mabati yao huwa hainyeshangi juu mabati ambayo ni quality poa, mabati ambayo iko na gauge nzito. Na mabati ambayo haiwezi fade, mabati ambayo kama uliweka mabati yako ikiwa color hii ambayo unaiona pale, hiyo ndio color utakuwa ukiiona pale hivi. Wacha nikuzungushe uone hiyo nyumba pande ya nyuma. Hapa ni pande ya face kwa entrance. Hiyo ni entrance ya kwanza ukiingia hapo. Na ukijaribu kuona huko juu tumeweka vioo, tumeweka mabashboard, tumeweka fascia board, tumeweka wall flashing, tumemalizia hiyo nyumba vizuri hadi tumeweka gutters. Ya gutters ambayo inaitwa PTG gutters, gutters ambayo ni unique, gutters ambayo ni smart. Na kila wakati nakuambia weka gutters yako kabla hujaweka mabati, ndio hiyo mabati ipate kuingiana vizuri na hiyo gutters. Hebu tuone pande ingine ya nyuma tuone ni aje. Cheki bwana, kazi ya mkono yangu, kazi ambayo imebarikiwa. Manze mimi nakuambia kila wakati shortcut mi sitaki. Na kama kitu ni mbaya tuseme ni mbaya, kama ni mzuri manze ulike. Angalia bana, cheki hizo ceiling nimeziweka vizuri pamoja na hiyo wall flash, hiyo bashboard. Kazi yangu nataka nifanye kazi yote, nimalize hiyo roofing yote complete, niweke gutters, niweke fascia board, niweke hiyo ceiling yote ya chini pamoja na mabati na hiyo ceiling ya ndani, zile ceiling ambayo ni ya ceiling joint. Tunaita ceiling joint ile ambayo ukishaweka roof inafaa uweke kwanza hizo mbao ya 2-2. Ukimaliza kuweka 2-2 urudi sasa chape nyumba yako plaster. Angalia hiyo nyumba, angalia hizo huku ndani. Huku ndani tumeweka vioo vizuri. Ule ambayo jamaa amenichomea hiyo chuma, ameichoma vizuri, amefanya fitting yake vizuri na hata mimi nikamalizia yangu vizuri. Angalia hiyo ceiling venye ni smart. Eh? Kazi mzuri. Kila wakati nakuambia ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, tafuta ule mtu ambaye anaitwa Musa the King of Roofing. Na ukitaka namba yake 0797327257. Musa the King of Roofing. Angalia hiyo mabati imepangwa vizuri, mabati ambayo imenyooka vizuri, imefanyiwa hiyo finishing vizuri sana ya hiyo nyumba. Eh? Kazi huwa sitakangi mimi kusema kila wakati nini. Mimi nasema kazi yenyewe inajiuza, kazi mzuri inajipendeza, kazi mzuri inajiuza yenyewe. Na ndio unaona napenda kuwachukulia video ya ile kazi ambayo nimefanya. Ndio usifike pale useme ai, hii nyumba nani amefanya. Ingia tu pale kwa YouTube uone kazi yangu pale, ulike na usubscribe. Manzee kazi yangu inapendeza, wengi wamependa, na leo naingia mahali panaitwa Melelo. Nataka niende ni decorate, niunde roofing nyingine classic, roofing nyingine unique. Angalia bana. Sasa hii imebakisha tu kupanguzwa hizo na ipakwe rangi ya black.
Hiyo sasa ni wakati ambayo hii nyumba inapakwa rangi. Angalia hiyo kazi yangu, kazi ambayo nimefanya. Kuna wengi walikuwa wanauliza ati hii nyumba iko Nairobi, sijui iko wapi, sijui imefanywa na watu wa Nairobi. Manze nakwambia hii nyumba nimefanywa na mtu mmoja anaitwa Musa the King of Roofing. Mimi ndio nimeweka hii roof pande za Mau. Angalia bana, kazi mzuri, kazi mzuri inajiuza. Kila wakati nakwambia kitu mzuri inajipendeza. Asanteni sana. Hiyo ni reflection ya jua, ndio maana unaona mabati ikiwa imekaa hivi. Unajua saa 6 huwa colour ya mabati yenyewe hiyo. Na ukitaka kuona colour ya mabati ni asubuhi na jioni, ama saa zile kuna hakuna jua, kuna baridi baridi, ndio unaweza ona ile colour ya mabati. Ai, sijui kwa nini usitafute Musa. Manze kila wakati nawaambia uache kubahatisha ule mtu ambaye anakufanyia roofing. Tafuta Musa the King of Roofing. Kazi yangu imependezwa na wengi. Na nashukuru sana wale ambao wamependezwa na kazi yangu na ndio wamenishika mkono hadi saa hii nawafanyia kazi mzuri. Kwa ile ambayo umenitafuta, umeingia pale kwa YouTube yangu, ukaiona kazi yangu, umeingia kwa FB, ukaiona kazi yangu na ikakufurahisha, na ndio maana leo nafanyia wengi sana kazi. Kuna wale ambao wananiuliza nyumba unaweza fanya renovation ya kubadilisha roof. Manze hiyo kitu inawezekana vizuri, na hata nikimaliza hiyo roof yako hautaamini kama ni hakuna mtu atajua kama hiyo nyumba ilikuwa imewekwa roof ingine. Kwa nini? Mimi nafanya kazi mzuri na roof yangu inakuwa na yani roof yangu huwa haifananangi na zile zingine za kawaida. Hiyo tu ni touch yangu bana, kazi ambayo Mungu amenibariki nayo na akanipea akili ya kufanya hiyo kazi. Manze hii kazi ya kusomea sio lazima usomee ati ukuwe umesomea. Unaweza somea na hata ukute ile kitu ambayo unajenga pale ni vitu zingine za aibu aibu, lakini unaweza soma ukipenda. Ukitaka masomo zaidi tafuta Musa the King of Roofing, nikuoneshe, nikusomeshe manze, na kusomesha kazi unaielewa vizuri sana. Asanteni na Mungu awabariki. Please unipe kazi nikufanyie kazi mzuri, na ukiwa na mwingine anataka kuona, anataka kufanyiwa, please usisahau kumpea ile namba yangu ambayo imeandikwa hapo chini. Cheki sasa bwana, eh? Angalia hiyo nyumba imetoka vizuri sana. Hata ukiona ile design ambayo ilikuwa imechorewa hii nyumba, hata ungepiga picha, hata ungetamani kusema ati nimejenga nyumba, ile plan ambayo huyo mwenye alichora hii nyumba alieka. Mimi tu venye nilifika kwa site na nikaonesha huyu client ile roofing zangu, manze nakuambia alipenda na akasema, "Musa, hata sitaki mambo ingine, wewe ndio hiyo nyumba, decorate nyumba, tengeneza nyumba itokee vizuri." Na ndio unaona nimemaliza kazi yangu leo ya roofing, namaliza hiyo kazi. Sasa huku naingia tena gypsum ya ndani. Gypsum after watu wa plaster wamalize plaster yao, mtu wa wiring aingie. Sasa mimi niingie ndani ni decorate. Mimi na deal na kazi yote ya juu, kutoka ceiling kupanda juu. Manze, usikose kunipea kazi. Na namba yangu ukitaka 07973227. Na usisahau mimi naingia kila mahali, bora ni kazi. Kila mahali mimi naingia kila mahali, bora ni kazi. Na mimi ile kitu ambayo nitakufanyia utafurahia. Na manze usikose kulike hapo, usikose kusubscribe. Please nipe job. Asanteni na Mungu awabariki. Kila wakati fuatilia kazi yangu pale uone ile kazi ambayo mimi nafanya si ya kubahatisha. Na leo naingia mahali panaitwa Melelo. Nitoke Melelo niingie Ngong. Nitoke Ngong niingie Ngorgori. Nitoke Ngorgori niingie Kitengela. Manze, ukitaka kazi mzuri. Kwa nini wengi wanapenda kazi yangu? Juu mimi nafanya kazi mzuri na huwa roof zangu hazina leakage hata kidogo. Asanti sana na Mungu awabariki.